Na kutokea hapa viwanja vya New Amaan Complex, tayari viongozi mbalimbali kama nilivyokujuza hapo awali kwamba wamewasili, na miongoni mwa kiongozi ambaye tuko naye hapa ni katibu idara ya itikadi na uenezi pamoja na mafunzo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ndugu Paul Makonda. Tuko naye hapa naye tutapata wasaa kuzungumza naye machache kati ya mengi juu ya namna atakavyoweza kumwelezea hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tuwe pole mheshimiwa.
Pole ya kwetu sote, lakini pole kubwa kwa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpoteza kada wetu, mwenyekiti wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya taifa, mwalimu wetu mlezi na babu kwa vijana tulio wengi ambao tumezaliwa katika miaka ya 80.
Unadhani yepi machache kati ya mengi aliyokuwa nayo Mzee Ali Hassan Mwinyi yanaweza kuwa ni urithi kwa Chama cha Mapinduzi katika kuyatekeleza ikiwa ni sehemu ya kumwenzi?
Mengi yamenenwa na viongozi wangu na wazee wetu wastaafu, lakini moja kubwa ni mwasisi wa vyama vingi, mtu aliyekubali mabadiliko ya vyama na kutoa fursa kwa wananchi kuwa na mawazo mbadala, lakini pia kujenga uchumi unaoweza kuwaruhusu na watu binafsi kuweza kumiliki uchumi wao. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ametupa kamba sisi tumekuwa tukimwona na nasaha zake zabaki katika historia si tu ya maisha ya kizazi chetu bali hata kizazi kinachokuja.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Na kushukuru sana, na moja tu ambalo natamani Watanzania wajue, Mzee Mwinyi kaishi miaka mingi kwa sababu ndani yake aliruhusu furaha itawale, sio huzuni. Watu wengi wanapata maneno ya kuwakatisha tamaa, wanapata maneno yanayoweza kuifanya mioyo yao ikawa na majonzi, na ndio maana uko msemo ambao nawaambiaga watu, hata jiwe humong'onyolewa na maji. Kwa hiyo tusikubali mambo magumu yakakaa kwenye mioyo yetu. Na sisi wanaume tumefundishwa, kila mwanaume anaambia, wewe mwanaume bana usilie, wewe mwanaume bana pambana. Lakini ile inajenga mazingira ambayo mwisho wa siku tunaona wanaume wengi wanatangulia kabla ya wanawake. Hebu tuige mengine mema ambayo Mzee Mwinyi aliyafanya ya kutokuruhusu moyo kubeba mambo magumu na mazito na hatimaye kujikuta unapata maradhi na magonjwa ambayo ungeweza kuyaepuka kwa kuruhusu furaha. Sambamba na hilo, wanaume msiogope kulia, ni sehemu pia ya kuondoa maumivu ndani ya mioyo yetu. Asante.